Teni Azizi Okaka, Beka Lukoye, Lukoye najaza ndani, nafasi kwa Leopards, 1-2 maridadi, Lukoye mkono uko juu wa Heri Sasi. Mbona anapanga mipango peke yao na ile ndo
Hilo jengeze ile goli na kwa namna picha za marejeo Eren Mduma alipepesa macho.
haionekani haswa.
Kuna mstari wa njano unaonesha bado alikuwa mfungaji alikuwa bado kwenye eneo la salama kabisa. Ellen Mduma yeye alitafsiri kwamba alikuwa tayari kwenye eneo la, amefaidika kuwa eneo la kuotea, lakini kwa namna picha za marejeo yeye apate faida, hakuna VAR hapa, ila sisi tumepata faida na kugundua kwamba haikuwa sahihi, ilikuwa ni goli na walikuwa sehemu sahihi, walifanya shambulizi zuri, wakatengeneza nafasi nzuri na wakaweza kumalizia vizuri, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 Ellen Mduma yeye anasema haikuwa sahihi.
Shomari Kapombe anajaza ndani kule, Bocco! John Raphael Bocco alihitaji nafasi moja tu kuandika goli na ameipata na ameweka kimiani. Simba wakitangulia kabla ya dakika 15 za mwanzoni.
Ilikuwa ni maji yamemwagwa na Bocco anayanywa, ndicho ambacho unaweza kusema. Shomari Kapombe akipiga krosi safi ambaye ilimkuta John Raphael Bocco akiwa katika nafasi sahihi wakati sahihi, anapiga kichwa, unaweza kusema kwa lugha ya kigeni ni free header. Walinzi wote wamefanya makosa, hakuna ambaye alikuwa anamfanyia man marking, na ameruka akiwa peke yake, akachagua wapi auweke mpira.
Hii ndio faulu ilipigwa moja tu akapewa Mohamed Ibrahim, akampunguza mmoja, akaachia shuti moja, katosha kabisa kupata goli kwake la kwanza na la pili kwa Simba kwenye mchezo wa leo. Ikionekana kirejewa
Mtu mmoja kaingia kwa nguvu, kaenda akamchagulia engo golikipa Owade ya kuona. Kazi nzuri ya Mohamed Ibrahim Mo na wafanya Simba wawe mbele kwa mabao mawili mpaka dakika ya 41. Punguza mtu mmoja, akaingia nayo vizuri, akaachia shuti ambalo lilikuwa linaenda mbali sana na Owade hakuweza kuona wala kuweza kuzuia.
Abwao kapanda mbele, Marcus Beka Lukoye kachezewa 1-2, Beka Lukoye, Lukoye jaza ndani ndefu ile, nafasi ile kwa Leopards, wanapata goli. Wamechanganyana pale Munishi na beki wake, ikamkuta Eugen Mukangula anaipatia Leopards goli katika zile tano za nyongeza. 2-1 sasa. Amepata nafasi nzuri na ya kufanya ajizi, akaweka kimiani, naweza karejesha mchezoni. Ilichezewa pembeni huku Beka Lukoye piga ndefu, beki alionekana dhahiri kumuonesha kipa wake kwamba atulie. Ilichotokea mpira kwenye nyavu za pembeni huku Kichuya penyeza nzuri sana ile Mkude. Zimbwe Junior anacheza ndani kule, gonga kichwa kile. Hii sasa inaonekana amewawezea magolikipa wote wawili kwamba anajua wakisimama wapi naye akipiga vipi kichwa kinakwenda nyavuni. Yani kimekuja akakichumpa kwa urefu wake na alivyokipiga cha chini chini hivi, kimo cha mbuzi, mpira unakwenda nyavuni. Goli la tatu kwa Simba. Golikipa haelewi, yeye mwenyewe anashangaa nini kimetukia, lakini ndio tayari magoli matatu kwa Simba.
Kasi kubwa katika eneo la kushambulia. Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alitazama kwanza, macho yake alianza kumwalika Bocco kwenye mpira na namna ambavyo alienda kupiga ule mpira. Cheki mpira ulivyotoka mguuni na namna ambavyo Bocco aliluka ile diving head na kumwacha mlinzi ambaye alikuwa anamtazama tu kwa macho kwamba anaruka kufanya nini, lakini majibu yake alikuja kuyapata kwenye engo ambayo ni ngumu kufunga, ama unaweza kusema ni impossible engo. Nguzo ya kwanza golikipa anaenda anajaribu, lakini inashindikana.
Marcel Bonaventure Kaheza, penyezo zuri kwa Adam Salamba, ile foul na ameiona. Iko Ndemla pale, iko Rashid Juma, iko Kaheza, yupo na Kotei.
Watu wanne. Kaheza, moja faulu maridadi kabisa tunaishuhudia uwanja wa Taifa. Wakati mwingine unatamani iwe ni fainali fulani hivi, lakini ndio vile mechi ya kirafiki, makocha wenyewe wakipongezana, Mkude akienda kumkubali mwenzake. Safi sana dogo, kama zamani tulipokuwa timu ya vijana vile. Tofauti na mwanzoni alikuwa kiungo wa mbele. Pengine hii ndio nafasi ya kupata goli la pili kwa vijana wa Leopards. Inagonga mwamba, inarejea. Nafasi nyingine tena, goli la pili wanaandika. Pasi kapenyezewa moja tu ilikuwa inamtosha kijana Ray Omondi kuipatia AFC Leopards Ingwe goli la pili. Kijana ambaye ameingia kipindi cha pili andika goli la pili kwa Ingwe. Wanajikuta bado ana yako yale yale mawili.
Ndio bao.
Aliusubiria kabisa.
Kapiga akamchambua vizuri, ikagonga chuma, akakutana nayo tena pale pale alipokuwa amesimama. Jaribu kucheza Bukaba kupotezea, lakini ikashindikana. Alimtazama mlinda mlango akachagua sehemu ambayo hawezi kufika, ukaenda kugonga chuma, umerudi kwake akaumalizia kwenye nyavu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.